Habari, karibuni kwenye chaneli yetu. Leo tupike mkate kama kitafunwa. Hapo nilikuwa nimeshaweka mahitaji jamani, lakini nitawatajia vitu nilivyoweka. Nimeweka chumvi nusu kijiko, nimeweka baking powder, nimeweka hamira vijiko 3, baking powder kiasi kidogo tu, nimeweka na iliki. Leo nitatumia ladha ya iliki kwa sababu margarine yetu ina flavor ya vanilla. Kwa hiyo sitaweka huku vanilla na huku nitakutana na vanilla, kwa sababu nitatumia hii margarine Prestige kwa ajili ya kupaka mkate wetu. Kwa hiyo kwa kuanza nimechanganya vitu vikavu, alafu nitaweka maji ya uvuguvugu, nitaanza kukanda vizuri. Utafunika unga wako ili uumuke mara mbili, alafu baada ya hapo tutafunua na kutoa upepo, alafu kisha tutaweka kwenye tini. Wako unaumuka, utaandaa tini, utaipaka tini yetu mafuta. Tini tunatumia yenyewe, ukiwa na nzuri zaidi au ukiwa na sufuria itakayokutolea unga wa mkate, ni sawa au zile zingine za special. Utaweka tini yetu mafuta, mafuta ya maji yoyote yale unayotumia. Baada ya unga wako kuumuka mara mbili kama hivyo, umeumuka mara mbili sasa, uko mkubwa zaidi. Utautoa, utautolea upepo, alafu utauhamishia kwenye tini. Tutaacha tena kwenye tini umuke mara mbili, alafu baada ya hapo ndo tutachoma mkate. Upate mkate mzuri, utakunja vile vile kama tunavyokunja kwenye scones. Nishaelekeza kwenye video zilizopita, kama ukuangalia angalia. Utakunja vile vile, utakuwa kama hivyo. Huku chini utaufunga ili ukiumuka usiachane. Utaufunga hivyo kwa mikono tu kawaida, unaja kutumia vitu vingi. Kisha kunja, utauzungusha, alafu tutauhamishia kwenye tini. Sasa inategemea na ukubwa wa tini yako, lakini sisi tini yetu ni kubwa kiasi. Kwa hiyo tutakunja hivyo, alafu tutahamisha kwenye tini, alafu tutauacha uumuke kidogo kama dakika 5, alafu tutaenda kuoka. Kwa hiyo tumehamishia dofu letu kwenye tini, tutafunika ili uumuke kidogo kama dakika 5, alafu tutaoka. Tutafunika kama hivyo. Kama unatumia mkaa, ndo wakati wa kuandaa moto wako, wakati yenyewe inaendelea kuumuka. Moto wako umewaka vizuri, alafu unapunguza juu, unapunguza mkaa, unabaki moto kidogo, unaweka sufuria lako, alafu tini unaiweka kwa ndani, unaacha uive taratibu, alafu baadaye ndio utaweka moto wa juu. Lakini sisi tunatumia oven, kwa hiyo tumeshaandaa oven yetu hapo, tumeshaiseti moto wa juu na chini, moto wa 180. Baada ya hapo tutaweka mkate wetu, alafu tutasubiri matokeo. Mkate wangu sijaupaka mayai. Ukianza kuiva nitautoa, nitapaka margarine au Prestige. Unaona, kuangalia kama unga wetu umeumuka vizuri wa mkate. Unaona umeumuka tena mara mbili. Sasa unakuwa umeshaumuka vizuri. Kwa hiyo tutauweka kwenye oven alafu tusubiri dakika 20 uive, moto mdogo. Unaanza kuiva, bado uko kwenye oven. Unaanza kuiva, bado sijautoa. Niliutoa ili nipake Prestige, nimepaka sasa. Kwa hiyo nitaacha dakika 1 au sekunde 30, alafu nitatoa. Kutoa unaonekana hivi unavyoonekana hapo, uko vizuri kabisa, umeiva mpaka chini na wenyewe umeiva vizuri. Nimeweka kwa upande wangu unakaa hivyo, unaonekana umeiva vizuri kabisa, mkate uko vizuri. Mkate wetu umeiva hivyo kama unavyoonekana, na tumekata. Kama mwenyewe unakataje ule bado wa moto vizuri. Unaweza ukala na chochote, na supu na maharage, au ukanywa na chai ya maziwa, chai ya rangi, vyovyote vile. Kujifunza kutengeneza mikate nyumbani ni rahisi sana. Asanteni, endeleeni kufuatilia chaneli yetu, endelee kuona mapishi simple unavyoweza kujifunza kupika kirahisi kabisa. Asanteni, bye.